Ndio hivyo, dawa ni dawa tu. Ndio maana nikasema nasikiliza daktari kama ugonjwa wako wenyewe. Kwani shida yako kabisa mpaka dalili ya kuona hiyo chango ilikuwaje?
Kusema kweli, yani nashindwa kuelewa, lakini mimi naona tu yani mama swali ulizo yananitesa sana kusema kweli. Kama unaweza kusaidia dawa
Ushawahi kupata mtoto?
bado.
Ulienda kwa daktari kapima ikasema kuna tatizo au hakuna tatizo?
Waliniambia sina tatizo lolote kusema kweli.
Au mume wako ni kidogo inakuwa na changamoto. Wewe unavyoona kwenye mambo ile ya kushiriki ile inakuwa inafanya vizuri.
Ah, kidogo yani unajua kuna ndio hivyo tu yani, hata sijui nisemeje.
Eh, kweli.
Lakini kuna vitu naona kama vile haviko sawa. Kwa inaweza ikawa inachangia eh?
Inaweza ikawa inachangia kama mtoto wa kiume inakuwa labda nguvu kidogo haina.
Mm.
Mtoto wa kiume ikiwa na nguvu hakuna, hata hiyo inachangia kwa sababu ile inatakiwa kisasi inakuwa kama daktari, kisasi ile inakuwa mbali kidogo.
Mm. Mm.
Hata mtu unapolenga shabaha lazima analenga ile kitu, risasi inapiga mbali. Ikipiga mbali inakusa hadi kwenye naweza kapata mtoto. Sasa kama risasi yenyewe haiendi mbali, hiyo kidogo ina changamoto. Ni changamoto.
Hapo unasaidia hata nipatie dawa.
Hapo lazima kama ukipata hata mtu kidogo ikuchangamshie. Hata mimi Masai haina shida.
Na tena dawa zenu sasa ni huwa
Hamna, mimi siwezi kukua. Mimi nakupa mtoto siku hiyo hiyo kabisa namaliza tatizo ya mtoto. Sinasema mimi mapema tu mimba na saa mtoto fresh.
mm.
Ila atasema kama
Wewe unajua Masai, unaongea pumbavu gani?
mimi daktari ndugu yangu rafiki nauza dawa. Mimi nauza dawa.
Cheti kiko wapi cha udaktari? Cheti kiko wapi?
Cheti yenyewe nimesahau nyumbani tena.
Mbona
Halafu mke wangu nimewasikiliza tu, mnaongea upumbavu wenu hapa, sijui habari ya kupewa mimba, kupata ujauzito, sijui nini.
Hii ni ma
Mmekosa nini ndani ya nyumba yangu eh?
mimi nilikuwa ni daktari tu rafiki.
Hebu rafiki, hebu kaa kwanza, japo umekamata silaha, lakini mimi siogopi. Sikiliza nikwambie, habari ya kuchezea wake za watu wache.
Mimi sijachezea.
nimekosea mume wangu?
Mimi sijachezea kweli. Wewe angalia tu ikague kama nimechezea.
Kwa hiyo kitu gani mlikuwa mnakifanya hapa? Yaani nimesikia mazungumzo yenu mnaniongelea mimi eh? Sijui huyu mwanaume sijui hivi imepanda imeshuka sijui imefanyaje hivi. Masai, umeacha kwenda kuchunga ng'ombe kwenu huko kijijini, unakuja mjini kuja kuchunga wake za watu.
Mimi ni daktari nauza dawa.
Kama ni daktari, kiko wapi cheti Masai wewe?
Subiri ndugu yangu, mimi nasema ukweli. Nataka hii niondoke niache, usinisogelee. Hii mtoto iko na ugumu siku nyingi.
Ugumu wa namna gani? Ugumu kwani
Si unaona hapa inasogea tu.
hapo wewe mwanamke mbona uelewi? Nyumbani wewe uliaga unaenda wapi?
Mume wangu
Acha mwanamke rafiki.
Uliaga unaenda wapi?
mimi nimekuja kuchukua tu dawa.
Mwanamke haipigwi.
Dawa ya nini?
Rafiki, mwanamke haipigwi. Mimi nakwambia tu kweli ambayo kile imenieleza.
Alafu bado unatetea upuuzi wako tu, bado
Mimi sitetei
Mume wangu sio nauza dawa za asili hawa. Kuna shida.
Mimi nakwambia kweli.
dawa za nini?
Mimi nauza dawa ya asili. Kama na chango, kama na UTI sugu, nakupa dawa na tibu. Lakini hii
Sasa kuna mambo yako sawa kwa mwanaume pia.
kama nakuwa kidogo alafu umenikumbusha, imesema wewe ngazi haipandi vizuri, napanda ngazi moja tu nadondoka.
Upuuzi mambo yako sawa, nani ya mambo yako sawa. Amekwambia huyo ya kwamba ngazi sipandi, ngazi ya kupanda gorofani ama ngazi ya kupandia wapi?
Yaani
Sasa nawe ungetoa tu dawa mpaka uongee kila kitu.
sasa lazima mtu ujue tatizo. Umesema wewe kidogo jogo yako inaenda tu sehemu mara moja inarudi. Jogo haiwezi kupiga misele nyingi.
Wewe mke wangu wewe umenichoka wewe. Namaanisha siri za ndani, siri za ndani unazitoa nje mpaka unakuja kuniambia Masai.
Mume wangu mimi nilikuwa namwambia tu kama dokta, sio kama nilikuwa na nia mbaya.
Mimi daktari tunauza dawa. Mimi nimemaliza ndugu yako.
Wewe umenichoka wewe.
Mimi
Wewe Masai, habari za kutongoza wake za watu alafu nyie hamvagi chupi wala boksa, hizo habari takumaindi Masai, takumaindi Masai.
Mimi sijatongoza. Mimi ndugu yangu mimi sijatongoza.
Hapo ondoka, hebu ondoka.
Mimi sijatongoza.
Ah, Masai naona haribu kweli.
Mimi sijaharibu.
Hivi hivi naongea na nani?
Mimi sijaharibu.
Naongea na jiwe. Nimekuambia wewe mwanamke, ondoka, nenda nyumbani.
Mimi dada, mimi napatikana tu hapa hapa kama naweza kaja hata wewe rafiki nakuja tu hapa.
Hebu funga domo lako. Kwa hiyo ninachokiongea akija kuingia akilini, unatongoza mke wangu
Rafiki kwa
wewe babu.